We kivumbi tifu.
Ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi tifu. We kivumbi tifu. Kwenye kivumbi tifu.
Ndo kama hivyo. Yaani mimi kitu kimenikera sana hichi. Jambo la mtoto ni jambo kubwa. Ndo kama hivyo Zuu. Unajua hichi kitendo kimeniuma sana. Eh? Mimi kama mzazi sishirikishi kwa jambo lolote. Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje? Eh?
Kwa kweli kwa hapo wamekosea. Ila ingekuwa ni mimi ningepigana kabisa. Lakini sasa kwa sababu ishatokea, ni swala la wewe na mzazi mwenzio kukaa chini mkajadili kuhusu swala la mtoto. Lakini mnapokaa kulumbana pia mnaniingiza na mimi kwenye hiyo kesi. Mimi sihusiki kabisa ndugu yangu.
Nikuhusishe kwa sababu wewe na wifi yangu ni mashoga. Nitachaje kusema hicho kitu? Eh? Nyinyi mkikaa mna kazi ya kumfinyanga finyanga mume wangu kwenye kiganja. Lazima niseme na kusema kweli nimeongea. Hilo swala nimeliongea kweli. Eh?
Kweli ushoga ni kazi, udugu ni eka eka. Lakini mimi nina akili zangu, mumeo ana akili zake, na shoga yangu naye ana akili zake.
Shangazi, hivi Amina alikuja?
Aje wapi mwanangu?
Unajua siwezi kusema yale maneno uliyozungumza siku ile kwamba kalishwa sumu ni ya ukweli au ni ya uongo, kwa sababu Amina sasa hivi anaonekana alifanya mimi nakosea, alifanya mama aliona lipo sahihi. Kwa siwezi jua au nimesema mimi mwenyewe binafsi yangu, ila sina uhakika na.
Si nilikwambia mimi kashaungana na mamako. Mamako kashampa sumu tayari.
Huenda ikawa ni yeye mwenyewe tu ajalishwa sumu, labda ni yeye mwenyewe tu kaamua.
Naona sasa tumeshagawana watoto. Amina ni wa mama.
Hapana shangazi, msigawane watoto kwa sababu Amina ni mimi na mimi ndo Amina. Kwa mkigawana sio sahihi.
Siwezi mimi kumsema mtu, sijui kumfinyanga mtu kwenye kiganja. Kwa kweli hilo mnanionea. Mimi sihusiki kabisa. Swala la kupoteza mtoto ni kubwa sana. Mimi sihusiki jamani.
Zuu, kitendo kimeniuma sana. Aisha binti yangu sijui yuko wapi mpaka sasa hivi. Unanielewa wewe? Eh? Wewe na rafiki yako. Kwa nini msimtafute Zuu mkaja mpaka mtoto anapotea, nyinyi ndio mnakuja kuniambia? Eh? Hivyo hata kama ni wewe ungejisikiaje?
Ngoja nikwambie. Mimi kusema kweli yule shoga yangu na yule mumeo ni kakaangu piwa kabisa. Lakini mimi hawajawahi kunifuata, sijui kuna harusi wala kuna kigoma. Hamna. Mimi nimekuja kusikia tu mtaani na watu, oh kuna harusi, kuna harusi. Nani anaoa sijui Tila, sijui nani. Baadaye sasa hivi ilivyokuja kuvurumbuka ndo anakuja kunifuata, oh Aisha kapotea, sijui ndoa yake imeahirishwa, sijui imekuwaje hivyo. Lakini hayo mambo mengine mimi hata sijui.
Hata ukikaa na shoga yako umshauri wewe. Pale kwa kakake anakaa vipi na kakake nyumba moja? Yaani hicho kitendo kwa kweli Nawashangaa.
Sawa. Lakini ndugu yangu usije ukanichukia. Mimi sihusiki kabisa. Yaani kwenye hiyo kesi nitoeni.
Basi haya Zuu. Mimi nishakuelewa.
Basi poa, ngoja mimi niende zangu.
Haya. Msalimie wewe wifi yangu Kigego.
Ah, poa.
Haya.
Sasa ngoja nikueleze. Mtoto wa kike wa kwake ni mama. Mtoto wa kiume wa kwake ni baba. Baba ndio mimi.
Mimi ninachokuomba wewe tuyaongee tuyaishe, tuwe kitu kimoja.
Sasa ninachokwambia mpaka sasa hivi kamueleze asikanyage tena hapa kwangu. Na nikifa pia sitaki kumuona.
Hapana shangazi, mbona umefika mbali? Usiseme hivyo. Mtoto kaunyia mkono usiukate, uoshe tu. Hizo mimi nikaongea naye na wewe ukaongea naye, yakaisha.
Sasa ya kwangu mimi hayaishi. Kama mkono unakatwa safari wa kwake nimeukata.
Hapana shangazi, msigawane watoto.
Hapana shangazi, usiukate.
Wewe mtetee hivyo hivyo tu kama nani sijui kwa heri nda zangu, lakini kamueleze mimi naenda zangu ndani.
Basi sawa shangazi, hata kama mama keka shonde na wewe, lakini haipaswi kuingilia. Mtoto ni mtoto, mzazi ni mzazi.
Kwa mambo yako wewe na mama sisi hayatuhusu.
Haya, nimekuelewa mwanangu.
Basi Amina kukimbia kafunge mlango paka sije kukusaidia kupika pika na kula huko.
Na kweli.
Unajua watabiriki huko.
Salimie hao wenye roho ngumu.
Tembelea leo.
Unajua nimekukumbuka nikasema ngoja kwanza nikamuone mama.
Yaani huwezi amini nimekaa hapa. Yaani hisia zote zilikuwa ziko kwako. Na kweli nafsi zikipendana, lazima mawazo yagongane.
Kweli?
Ama kweli upendo umeshamiri yani. Hichi nilichokisikia usiku wa jana sijapata hata usingizi.
Kitu gani iko?
Kusitisha ile ndoa. Yaani sikutegemea kama ombi langu utalikubalia. Yaani nina furaha kupita maelezo.
Wewe unafurahi lakini mimi mwenzio kichwa kinaniuma kwa sababu uamuzi ambao nimeuchukua, nikiangalia ile familia ya watu, shughuli imeshapangwa, na tarehe inakaribia. Ghafla nakuja kuvunja ndoa. Hivi unafikiria ile familia mimi itanichukuliaje?
Mama Amina.
Ndio baba.
Labda mama nikwambie tu, mama yako alivyoniambia kwamba ana watoto wawili, mmoja yuko chuo ambaye ni wewe na kaka yako Msafiri. Mimi nilianza kufuatilia. Nilifuatilia Msafiri na nikaongea naye, lakini bila wewe mwenyewe kuelewa nikakufuatilia chuo, maendeleo yako na jinsi unavyoishi kule chuo. Mimi niseme hongera sana mama.
Asante baba, asante sana baba.
Kila mzazi anapenda mtoto wake aishi au awe kama ulivyokuwa wewe. Unaona? Ukweli bado hujafika hatua kubwa sana, lakini watu wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Maendeleo yako ni mazuri kusema kweli chuo, na mwenendo wako ni mzuri vile vile.
Kweli baba.
Ila kama mzazi ningependa nikwambie tu mawili matatu. Mama, chuo uko ulipo, jitahidi sana kuepukana na makundi. Makundi ambayo ya kina dada au wavulana wale ambao unaona kabisa si waadilifu, hawaendani na yale ambao yaliyowaleta pale chuo.
Ndio baba.
Waepukana nao sana. Lakini pia hata wewe mwenyewe jitahidi sana kupambana na matamanio. Isiwe kila jambo ambalo wewe unatamani liwe basi ukafikiria ni zuri. Mara nyingi nafsi huwa haitamani vibaya, ni vitu vizuri ambavyo vingine vya kuharibu. Kwa hiyo mwanangu, matamanio ya nafsi usiendekeze sana. Kwa sababu starehe ya dakika 20 ambazo utazikimbilia inaweza karibu maisha yako ya miaka 30 mbele.
Kweli ni vigumu, lakini wewe jiamini. Mimi si nipo. Wasiwasi wako wa nini? Mimi huu mji wa Kivumbitifu wote ni wa kwangu. Nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa. Biashara zangu, mambo yangu yote yako hapa ndani ya Kivumbitifu. Kwa hiyo jiamini tu.
Mama, unajua usizungumze tu kwa sababu mimi hapa ni mgeni ujue. Lazima niwe na wasiwasi.
Kweli
Kwa hiyo siwezi tu nikajiamini namna hiyo. Alafu kizingatia mimi natembea peke yangu, wewe haupo. Nafikiri likinikuta la kunikuta wewe upo wakati huo.
sipo kweli, lakini hawa waoni wote wa Kivumbitifu, mimi ni marafiki zangu. Huwezi kufanywa kitu chochote.
Kwa hiyo unataka kuniambia utanilinda mimi?
Lakini naomba uniamini. Mimi nakupenda kweli na nitakulinda
Kweli?
kabisa.
Sawa, mimi nakutegemea wewe. Ila kama utanikatalia, ila kama utaniangalia, basi utakuwa umeniangusha kwa kiasi kikubwa sana.
Sitoweza kukuangusha. Kama nilivyokuahidi basi itakwenda hivyo hivyo. Wewe niamini, mimi watu wote wananijua. Mimi ndio damamu. Wewe wala usio na wasiwasi kwa hilo.
Wapo wanawake, mawaziri, marais, wabunge, usifikiri kwamba wanafika pale pale kwa bahati mbaya tu. Wale wamesoma na wameutafuta, ndoto zao zimetimia. Na wewe mwanangu, jitahidi sana kuepukana na magenge ya mabaya, lakini jiepuke sana na kufuata matamanio ili ndoto zako nawe zitimie mwanangu.
Aya baba, mimi asante. Asante sana na imani dua zako Mwenyezi Mungu atazipokea vizuri kwetu.
Amina.
Pia kitu kimoja nakuomba nikuombe babangu. Naomba tu tusamee mimi na kakaangu kama kuna kitu chochote ambacho tushawahi kukukwaza. Najua sisi ni watoto, hatuwezi kukamilika. Itakuwa tushakukwaza kwa namna yoyote ile, lakini naomba tu tusamee kama itakuwa tushakukwaza kwa lolote ile.
Ni kweli. Mimi nadhani nyie hamnikwazi. Isipokuwa tu ni utoto. Ni utoto, najua mkikua mtaacha.
Ndio baba.
Japokuwa Msafiri yeye ni mkubwa kuliko wewe, lakini kuna utofauti wa ukubwa na kupevuka akili.
Unaona? Wewe akili zako unaweza zikapevuka mtu mdogo, lakini mkubwa naye zikachelewa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuwe na subra, na mimi namwombea kila laheri, atabadilika mama, na wewe nakuombea uendelee hivyo hivyo mama.
Amina. Kama sasa hivi jinsi unavyotuchukulia kama watoto wako, basi tuendelee kutuchukulia hivyo hivyo. Kama watoto wako ambao umetuzaa, tuendelee kutulea hivi hivi babangu.
Haya, mimi kama mzazi wajibu wangu kukwambia, na kila nikilipata kukwambia nitakuwa nakwambia mama, eh?
Ah, sawa baba, asante.
Ah? Vipi mbona huko?
Kaka, haya mambo yanayotokea mimi yananitisha. Naona bora hata nisafiri mara moja niende Dar.
Nataka kwenda Dar mdogo wangu.
Ndio. Mimi yananitisha tena yananiogopesha kabisa. Wa masuala ya kupigwa zongo anze kuvimba tumbo sijui huku unapita unaalisha.
Yale ameshapita mdogo wangu. Hivi nikuulize. Tangia siku hiyo huyo maneno hayo alikuletea hayo, sawa? Mpaka leo hii wewe umebadilika nini labda?
Mimi siwezi kukaa hapa. Lazima niende kwanza huko Dar nikapumzike, niache upepo upite, afu nitarudi.
Basi siku zote mimi nakwambia usiwe na wasiwasi. Kwa sababu huyo mtu sisi hatuna mahusiano naye. Eh? Yaani jirani katoka huko aje hapa akutishe wewe, wewe naye unakaa unakaa roho juu kumwazia yeye. Mbona watu hao waliotukaribisha hapa tunaishi nao vizuri? Eh? Tushakuwa kama familia. Isitoshe tumekutana na mtu mwingine Dar es Salaam mwenzetu, Bwana Guruguja. Tayari familia imekuwa. Nini hofu yako?
Hapo hapo huyo Guruguja yenyewe nahisi akili zake zile kama kalogwa. Wao ni mambo aliyofanya siku ile akatutimua sisi.
Ndugu yangu, mbona asubuhi asubuhi kwanza?
Kwema ndugu yangu, nimekuja kujua hali ya huku ulikotoka, habari za safari, vipi mgonjwa, mtoto anaendeleaje?
Salama, nashukuru. Mgonjwa sasa hivi hajambo dada. Karudi salama. Tuko vizuri tunashukuru. Alhamdulillah.
Ndugu yangu, cha pili nacho kilichonileta. Kuna habari nimezisikia ndugu yangu.
Habari.
Alikuja Guruguja kwangu.
Guruguja.
Guruguja, huyu Guruguja hakuja kwa nia mbaya.
Nipe taifa.
Alikuja kwangu kwa ajili atafute dereva wa bodaboda. Anaambia, dada, nataka unitafutie dereva wa bodaboda. Nikamwambia, dereva bodaboda? Guruguja, wewe una pikipiki wewe ya kuendesha bodaboda, unaosema umekuja kutafuta dereva. Akanambia tena sina moja na mbili. Na mbili pikipiki.
Kwa maana hiyo Guruguja alikuja mpaka kwako kaja kukudai.
Shaurizo eh? Guruguja kaja kunieleza hizo habari zote mwenzangu. Mwenyewe nikayamaka, nikasema mbona huyu dada atakafanya mambo ya ajabu, ujifedheheshe bure mbele za watu. Ndio hichi dada kilichonileta kwako.
Kumbe.
Haya, ukuona watu wote wewe wa kuwapa michongo ukampe Guruguja.
Ameshafika mpaka huko kwako. Mlevi ana siri dada, tuliongea siri mimi na yeye. Kwa hiyo kajipitisha pitisha mpaka kaja kwa tandaza huko kwako.
Shaurizo dada.
Wewe bwana, Guruguja yule alogwa na nani yule? Yeye mwenyewe alipo pale tayari kashalogwa pale. Yule mlevi hana mbele hana nyuma. Eh? Jitu la ovyo ovyo tu. Mtu hawezi kumloga mtu kama yule. Maana mtu wa kuloga anajua kabisa huyu labda huko anapoelekea atakuwa na mafanikio zaidi ya sisi. Umeona? Lakini lile jitu limeshajiozea. Lipo lipo tu lile, ni yeye kunywa tu kuangalia mambo yake basi. Alogwa na nini? Yule akili zake. Umeona bwana? Kichwa kile kibovu. Yaani kama ubongo umeoza tuseme, kwa sababu ile mipombe anayokunywa ni mipombe mikali. Sasa siku ile yule itakuwa alikunywa bila kula. Mwisho wa siku ndio imemtokea hali kama ile. Sasa alivyokunywa pale ndo akili zimerudi kwa haraka haraka. Mwisho wa siku ndo vile anawafukuza watu. Hamloge nani mtu kama yule?
Ila mchawi na watu washirikina waangalii mtu ana mali ana nini, ili mradi tu amkomoe.
We bwana, wewe kama umepamisi tu da sema, lakini kusema labda si unakimbia si uchawi kitu gani hakuna. Hayo matatizo kila sehemu yapo. Hapa yapo, huko unapokwenda matatizo yapo vile vile. Haya, limetokea la kutokea huko da, wewe utakimbia tena?
Eh? Au unataka tupiane majukumu saa hizi? Yaani mimi niache kufikiria mambo yangu tena, utaenda huko unanipigia simu bwana, mimi sina chakula leo. Eh? Mimi leo sina mboga. Nianze mimi nani kugawa gawa hela zangu hizi. Wakati tuko hapa tunatafuta chungu chetu kimoja, tunapika, tunakula, mambo yanaenda. Haya leo tena nianze kujiangalia mimi, nianze tena kugawa huko hela nyingine. Maisha hayo mimi nayatolea wapi? Kwa hiyo unaangalia uende da, si ndio?
We bora kaka mimi niache niende tu. Nikakae kule hata siku chache nitarudi.
Niachie leo hii, kesho mimi nafikiri nitakupatia hiyo pesa ili uende zako, sawa?
Sawa.
Mlevi, mlevi hana maana, akiumwa usiende mtizama, akipona atakutuka na mlevi huyo hana maana.
Ana maana.
Mlevi, mlevi hana maana, oh, mlevi hana maana.
Ana maana. Ana maana.
We horia. Sasa ninachokwambia, na bahati nzuri mpango umeanza kuvunjika kabla hiyo kazi yenyewe haijafanyika. Na ingefanyika ile kazi nisingempa pikipiki wala baskeli yule. Yule ningemkomoa, nisingempa pikipiki wala baskeli. Na hapa unavyoniambia sijui wifi yangu akijajua, na mpango umeshavurugika hata akijua nifanyeje.
Uogopi wewe?
Na itokee tu kile kitakalotokea na litokee, lakini mimi nimeshavulia nguo maji. Nimesema kweli hapa, kwani ni uongo? Tena nimesema kweli nikajinafsi nakwambia. Oh.
Najiamini wewe.
Sana tena, si unajua, lakini mimi ni roho ndio ilionifanya mpaka nikawa vile. Roho ilikuwa yaniuma. Kakangu afanywa ntobo. Roho ilikuwa yaniuma eti. Ah, na aje bwana wifi yangu akija, si ananijua mwenyewe, kwani anijui? Ananijua. Achana naye. Asikusumbue, nitamaliza mwenyewe.
Haya dada, kama umeamua maji ushavulia nguo, haya oge dada, kama umeamua una Mungu.
Na Mungu kweli. Haya.
Haya, mimi nilikuwa nimekuja na hayo tu dada.
Ah, nashukuru ndugu yangu, pia ukipata mengine pia uje uniambie, sije nikaja chomewa nyumba moto kumbe kuna mengine.
Haya, inshallah. Tuombe Mungu itakavyokuwa, tuone itakuwaje.
Ah, tuombe Mungu dada.
Haya, inshallah.
Nikamsinya yule mwana kilevi.
Una Mungu, Mungu atakusaidia.
Ana Mungu.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi
Uenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake.